Tunakushukuru kwa wema wako, fadhili zako, upendo wako Mungu. Hakika Bwana tumeweza tena kusanyika mahali hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako. Neno lako ndiyo uzima, neno lako ndiyo taa, neno lako ndiyo upanga Mungu. Likaweze kukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu ili Mungu tukaweze kufanya mapenzi yako. Ninatiisha kila nguvu za kichawi, za kipepo, za kishirikina zitakazotumwa mahali hapa ili watu wasiweze kuelewa lile neno litakalotoka madhabahuni pako. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Haleluya. Basi somo letu la leo la Jumapili iliyompendeza Mungu, Jumapili ya tarehe 13 ya mwezi wa 3, lina kichwa kinachosema kutembea ndani ya laana. Kutembea ndani ya laana. Lazima tufahamu na tuelewe. Unapoambiwa unatembea ndani ya laana, unakuwa unaelewaje? Au nini maana ya kutembea ndani ya laana? Kabla sijaendelea mbele, ni lazima tufahamu neno laana lina maana gani. Laana ni kinyume cha baraka. Sasa basi, kama laana ni kinyume cha baraka, hivyo basi laana ni kuweza kupata mabaya, ni kuweza kupata mabaya katika maisha yako. Huwezi kubarikiwa, huwezi kusonga mbele kwa namna moja ama nyingine. Sasa basi, mchana wa leo tutakwenda kujifunza juu ya kutembea ndani ya laana. Yaani unaweza ukatembea wewe ukaona unatembea ndani ya baraka, kumbe ndani yako unatembea ndani ya laana. Sasa mtu anayetembea ndani ya laana anaweza kubarikiwa huyo? Mtu anayetembea ndani ya laana anaweza kubarikiwa huyo? Hapana. Kwa hiyo yawezekana miaka nenda rudi huzioni ahadi za Mungu, huzioni baraka za Mungu, kwa sababu unatembea ndani ya laana bila mwenyewe kujua au kwa kujua. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana. Kutembea ndani ya laana ni kuishi maisha ambayo hayana mafanikio yoyote katika kila ulifanyalo, liwe la kimwili au la kiroho, linakuwa halina mafanikio. Unaishi maisha ambayo hayana mafanikio, hayana mafanikio. Yaani kila unachokifanya, kila unachojaribu, umeanzisha biashara hii imeenda siku mbili tatu, umeanguka. Umeanzisha kitu hiki kimeenda siku mbili tatu, umeanguka. Umefanya hivi, yani huoni mafanikio katika maisha yako. Kumbe basi wewe mwenyewe unaweza ukatembea ndani ya laana kwa kujua au kutokujua. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana. Ninaposema unaweza ukatembea ndani ya laana kwa kujua, nina maana gani? Kwa kujua nina maana gani? Ambao watu wengi sana makanisani wanaweza wakajua laana ni hiyo tu peke yake. Kumbe zipo laana nyingine ambazo mchana wa leo Mungu afungue fahamu zetu. Amina. Kitabu cha Malaki, Malaki sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 11. Wengi wanajua laana iko hapo tu. Wengi wanatambua laana iko hapo tu katika kitabu cha Malaki. Kumbe zipo laana nyingine ambayo mwanadamu huyu Mkristo aliyejiita ameokoka anatembea ndani ya laana pasipo yeye mwenyewe kujua. Hapa tunakwenda kuona laana ambayo unatembea nayo wewe mwenyewe unafahamu. Malaki sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka 11. Anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu.
wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Haleluya! Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani, katika nyumba yangu. Kanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu kanisa hili upande huu wa zaka wako vizuri. Shangilie Bwana Yesu. Na zaka, wengi wanajua kwamba laana ipo hapo tu kwenye zaka, kama tulivyotoka kusoma katika hicho kitabu cha Malaki. Lakini mchana wa leo Mungu afungue fahamu zetu. Iko laana ambayo unaweza ukatembea nayo wewe mwenyewe pasipo kujua. Hapo wengi tunatambua ya kuwa mtu asipotoa zaka au fungu la kumi anatembea ndani ya laana, si ndio? Lakini sasa usipotoa manake unatembea ndani ya laana kwa kujua, si ndio? Kwa sababu tumeshasoma, tumeshafundishwa. Lakini je, ni laana gani ambayo unatembea nayo pasipo wewe mwenyewe kujua? Tutakwenda kuiona siku ya leo. Amina. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 26. Asema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Umtimizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia. Ahadi uliyofanya nini? Ahadi uliyofanya nini? Sasa hapo ndipo penye laana. Utanielewa tu taratibu. Hapo ndipo penye nini? Hapo ndipo penye nini? Laana. Wakristo wengi wa leo wanatembea katika laana pasipo wao wenyewe kujua. Kwa laana gani sasa? Wewe mwenyewe unaweza ukasema kitu alafu usikitimize. Wewe mwenyewe unaweza ukaweka agano na Mungu alafu usilifanye. Wewe mwenyewe unaweza ukaahidi kitu alafu usitimize. Jua ya kuwa usipotimiza unatembea ndani ya laana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linasemaje? Somo linasemaje? Wengi wamezoea kujua kwamba usipotoa zaka unatembea ndani ya laana. Kumbe zipo ahadi nyingine ambazo wewe unazozitoa katika maisha yako juu ya kufanya jambo fulani, liwe la kimungu au la kibinadamu, lakini ukashindwa kutimiza. Maana yake ujue ya kuwa uko ndani ya laana. Na kumbuka ya kuwa Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Pale unaposema kitu, yeye anakuwa kashanakili. Kwa hiyo basi usipofanya hilo, maana yake unakuwa ndani ya laana. Ndio maana nikauliza, mtu anayetembea ndani ya laana ataona baraka huyo? Mtu anayetembea ndani ya laana ataweza kuona mafanikio? Hawezi. Hawezi. Neno la Mungu linasema katika hiyo Wafalme, anasema umtimizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, naam ulinena kwa kinywa chako. Ulinena kwa kinywa chako. Ndivyo walivyo wengi leo wananena kwa vinywa vyao kwamba nitafanya hivi, nitafanya kile, sijui nitafanya hivi. Mwisho wa siku hatekelezi. Alafu nategemea Mungu akubariki. Hawezi kukubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Unaweza ukajifunga, unaweza ukafanya wewe usipate mafanikio kwa sababu uko ndani ya laana Za ahadi ambazo zisizotekelezeka. Somo linasemaje? Kutembea ndani ya laana. Hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 na ule mstari wa 55 mpaka 56, neno la Mungu linasema, akasimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli kwa sauti kuu akisema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Nikakwambia Mungu mwenyewe ni Mungu wa maagano. Pale anapoahidi kitu ni lazima atekeleze kwa wakati, ni lazima afanye kwa wakati. Ndio maana anasema ahimidiwe Mungu aliyewatendea, kwa sababu aliwaahidi akafanya. Je, swali linakuja, unapoahidi kitu kiwe cha kimwili au cha kiroho, unakifanya? Jina la Barikiwe. Unapoahidi kitu liwe la kimwili au la kiroho, unakifanya? Na kama unakifanya, Mungu akubariki, lakini kama hukifanyi, maana yake uko ndani ya laana. Sasa kama ukiwa ndani ya laana, usifikiri utaona baraka za kimungu hata siku moja, kwa sababu Mungu yeye anaangalia neno lake ili alitimize. Sasa akiangalia kwako anaona laana, atatimiza neno lake? Hawezi kutimiza. Utakuwa unapiga back time kila siku, wenzako wanabarikiwa, wewe unasema Mungu hakusikii. No, kwa sababu bado hujatambua. Lakini mchana wa leo Mungu afungue fahamu zako kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoahidi kitu kiwe cha kiroho au cha kimwili, ni lazima utimize kitu hicho kwa wakati uliokusudiwa, kwa sababu Mungu yeye pia ni Mungu wa maagano. Anapoliangalia neno lake, anapoangalia ahadi yake kwako, akaona wewe uko ndani ya laana, hawezi kufanya, hawezi kutimiza. Kwa sababu gani? Mungu ataangalia agano lake kwako, na pia ataangalia neno lake linasemaje kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana unakuta ndoa nyingi za sasa hivi zinakuwa na migogoro sana. Kwa sababu gani? Wanandoa wenyewe wanatembea ndani ya laana. Binti anaahidiwa na wanaume zaidi ya 10 kwamba ataolewa. Kijana anawaahidi binti zaidi ya 10 kwamba atawaoa. Nitakuoa. Pale umeshaweka nini? Umeshaweka nini hapo? Umeshaweka ahadi kwamba usijali tu mimi nitakuoa. Imeshatikiwa, kwa sababu Biblia inasema uzima na mauti unatoka ndani ya nini? Ya ulimi wako. Kwa hiyo pale unaposema nitakuoa, maana yake imeshaandikwa. Umemwambia na huyu nitakuoa. Sasa wewe unashangaa, unaingia ndoa kwa sababu umeshawaahidi wanawake wengi, wanaume wengi wameshakuahidi. Alafu kibaya zaidi hujatengeneza sasa na kumwomba Mungu afute zile. Unaweza ukakuta ndoa hiyo ina amani? Hakuna. Kwa sababu zile shetani anakimbia kwa Mungu kukushtaki, kama alivyoenda kwa Mungu kumshtaki nani? Ayubu. Kwa sababu umemlinda. Kwa sababu hivi. Mungu akasema aha, aka nenda kafanye. Shetani hakwenda kufanya kwa Ayubu, alienda kufanya. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukatembea ndani ya laana kwa sababu ya ahadi ambazo unazoziahidi kutokuzifanya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 17. Akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wako wote, uliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, naam, ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako kama ilivyo leo. Sasa ee Bwana Mungu wa Israeli, umfikilizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, ukisema, hutakosa kuwa na mtu machoni pangu, wala kuketi katika kiti cha enzi changu.
Nikasema kwamba Mungu mwenyewe ni Mungu wa maagano. Mungu mwenyewe anapoahidi kitu juu ya watumishi wake, juu ya watu wake, juu ya hawa ambao aliowaweka kuweza kuongoza, ni lazima atimize. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo Biblia inasema tuwe na nia hiyo hiyo ambayo nia hiyo ilikuwa kwa Yesu, ambayo nia hiyo hiyo ilikuwa kwa Mungu. Tunapoahidi kitu ni lazima tutimize kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hilo wengi wanachukulia kawaida. Katika hilo wengi wanaona si kawaida tu, hususan kwa wazazi. Ninaposema kwa wazazi namaanisha nini? Utamkuta baba anamwambia mtoto wake, nikirudi nitakuletea pipi, eh? Si kitu cha kawaida tu. Nikirudi nitakuletea pipi, eh? Pale umeshaweka ahadi. Ukirudi humletei hiyo pipi. Haya, unamwambia tena nikirudi nitakuletea hiki, eh? Ukirudi hufanyi hivyo. Kumbuka mtoto naye anasoma. Mwisho wa siku atakuja kukudanganya wewe mwenyewe, lakini mwalimu mkuu wa huyo mtoto ni nani? Mwalimu mkuu wa kumfundisha uongo ni nani? Unamwahidi kitu alafu tekelezi. Unaona kawaida kawaida tu. No, katika hilo hilo jambo la kawaida ndilo shetani analolichukua na kwenda kukushtakia kwa Mungu. Hicho hicho kidogo. Mungu, mtumishi wako si umeona alimwahidi mtoto wake atamletea pipi, hiyo pipi iko wapi? Alimwahidi atafanya hiyo, iko wapi? Kwa hiyo unataka umpe baraka zako. Na Mungu ni Mungu mwenye haki, anayeangalia haki. Unafikiri atakubariki? Unafikiri atakutendea hilo? Hawezi, kwa sababu wewe mwenyewe unatembea ndani ya laana pasipo kujua, pasipo kufahamu. Yawezekana pia ukafahamu, lakini ukachukulia kawaida kawaida tu. Mwingine anaweza akaahidi kitu, lani yeye ndio mchezo wake huo, kumbe hajui ya kuwa anajifungia baraka zake, anajifungia mafanikio yake. Somo linasemaje? Kutembea ndani ya laana. Kutembea ndani ya laana. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 7 na ule mstari wa 17. Basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri. Haya yote ni maandiko ya kuonyesha kuwa Mungu anapoahidi lazima atekeleze. Mungu anapokuahidia lazima afanye. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kuweza kukaa mkao wa utayari kupokea hiyo ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa ni Mungu alimwahidi Ibrahimu, akamwambia nitaubarikia uzao wako kama mchanga, nitakubarikia. Kwa hiyo hapo akatimiza ile ahadi ambayo aliyomwahidi. Swali, je, sisi ambao tuko ndani ya Yesu, sisi ambao tuliobadilishwa fikra zetu na kutolewa huko, kwa sababu tusije tukafananishwa na wale watu ambao wako nje huko, watu ambao wasiomjua Mungu, wale wanaweza wakaahidi na wasifanye. Lakini sisi ambao tuliojua kweli, tunaoijua kweli, tunapotoa ahadi zetu tunazitekeleza? Ni swali la kujiuliza, kwa sababu unaweza ukawa unatembea ndani ya laana pasipo wewe mwenyewe kutambua, kwa kuchukulia vitu kawaida kawaida tu. Lakini mchana wa leo utambue ya kuwa unapotoa ahadi na usipotekeleza, maana yake unatembea ndani ya laana. Kwa hiyo usitarajie kuona baraka za kimungu, usitarajie kuona mafanikio. Utakuwa unafanya back time, Fanya hili linakufa, hili linakufa, kwa sababu uko ndani ya laana na shetani anapata uhalali wa kuweza kukutesa katika laana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasemaje? Somo linasemaje? Kutembea ndani ya laana. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Maana yake watu wakikuangalia wewe ndani yake wamuone nani?
Mungu.
Watu wakikutazama wewe ndani yake wamuone nani?
Mungu.
Lakini mtu mwenye ahadi ya uongo ndani yake kuna Mungu?
Hapana.
Kwa sababu Biblia inasema nyinyi mmekuwa wana wa Ibilisi, kwa sababu yeye alisema uongo tangu mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Alisema uongo tangu.
Mwanzo.
Wewe unapotoa ahadi alafu usipotimiza, kuna tofauti gani na kuwa mwongo? Mungu kweli anaweza kuonekana ndani yetu? Mungu kweli anaweza kuonekana ndani yako? Hawezi kuonekana. Ina maana kama Mungu hakuonekana ndani yako, bii yake ni nini? Shetani ndio ataonekana ndani yako. Sasa shetani akionekana ndani yako, kuna baraka kati yako? Huwezi kuona baraka za kimungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 28. Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 20 mpaka 21. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20 mpaka 21, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinitendea katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Huyu ni Yakobo, alimwekea Mungu nadhiri, akasema Mungu akiwa upande wangu akanipigania nikarudi salama, basi yeye ndiyo nitakuwa Mungu wangu, nikimtumikia, nikimwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii unamwambia Mungu, Mungu ukinibariki tu mimi nitakufanyia hiki. Yaani ukinipa kazi tu mimi nitakufanyia hiki. Yaani ukinifanikisha hivi mimi nitakufanyia hiki. Alafu Mungu wetu alivyokuwa mwema sasa anakupima. Haleluya. Anakupa hicho kitu unachokitaka. Anakupa ili aweze kuangalia ndani ya moyo wako. Je, hiyo ahadi uliyomwahidi utaifanya? Bwana Yesu apewe sifa. Halafu labda nikwambie kitu. Hakuna maombi ambayo Mungu anayajibu papo kwa papo kama maombi ya agano. Hakuna maombi ambayo Mungu anayajibu papo kwa papo kama maombi ya ahadi, maombi ya agano, ili Mungu anakufanyia haraka aweze kukupima. Je, ni kweli hilo jambo uliloliahidi utalifanya? Jina la Bwana libarikiwe. Nikiwa nasoma, nimeshamaliza chuo, natafuta kazi. Nimehangaika huku na huku, nimepeleka application huko na huko, lakini nimefanya hivi, wananiita tu kufanya interview, nafanya vizuri, lakini kuniita kazi ni ngumu. Ndipo nikakumbuka kwamba Mungu huyu ni Mungu wa maagano. Nikaja mbele za Mungu nikamwambia Mungu, Ukinifanikisha tu nikapata kazi, basi ule mshahara wangu wote wa kwanza nitakupatia wewe. Kumbuka nimezunguka sana nikifanya interview, wananiita ninafanya vizuri, lakini kuitwa kuanza kazi hamna. Nilipomwambia Mungu tu hivyo, ukinifanikisha nikapata kazi, mshahara wangu wote wa kwanza, uwe ni 500,000, uwe ni milioni, uwe ni ngapi, wote nitakupatia wewe. Mungu akasema aha, kwa hilo. Nikaitwa, haijapita hata siku 3 nikaitwa kazini, nikafanya interview, nikafaulu, nikaanza kazi. Unatembea, unaenda kazini, unahangaika na maneno ya mabosi, wanakusimanga. Mwisho wa siku unapokea kitita cha hela. Hiyo hela unatakiwa uikabidhi madhabahuni. Hivi unaweza? Unaweza? Hela inauma jamani. Si mnajua? Hela inauma jamani, eh? Lakini Mungu ni Mungu wa maagano. Anatazama, je, huyu ambaye aliyeniomba akasema au ukinipa kazi nitakutolea mshahara wangu wote, atafanya hicho? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unahesabiwa mabulungutu papa hizo hapo, lakini zinapita, wewe unaziona kwa macho. Nikazichukua zile hela nikampelekea babangu wa kiroho, baba, hela hizo. Anashangaa, he, mbona hela zote? Nikamwambia, wewe hujajua mimi niliweka nini na Mungu wangu. Wewe chukua hizo, utajua mwenyewe ukanunue nini ufanye, utajua mwenyewe, lakini mimi nawa mikono. Jina la Bwana libarikiwe. Somo linasemaje? Kutembea ndani ya laana. Hebu angalia, nikwambie sasa, unapotoa ile ahadi ambayo uliyoahidi, angalia baraka za kimungu zinavyoanza kuteremka. Yule mtumishi wa Mungu, babangu wa kiroho, akaniuliza, sasa mwanangu, utaendaje kazini? Nikamwambia, wewe sasa ndio inatakiwa unikopeshe kwanza, zishike kwanza, alafu wewe mwenyewe sasa ndio unipe mimi tena. Nikamwambia nipe 20,000 tu zinanitosha. Yaani mwanangu kweli? Nikamwambia najua usije ukanitia majaribuni. Nikamwambia sio kwamba unanipa, unanikopesha tena utoe kwenye mfuko wako, sio hizo. Ikabidi atoe kwenye mfuko wake anipe 20,000. Sasa kwa wale wafanyakazi, 20,000 inaweza kukutosha mwezi mzima? Inakutosha? Hujala hapo, nauli hapo, nini. Bahati nzuri nilikuwa bado sijaoa, kijana. Jina la Bwana libarikiwe. Alinipa ile 20,000. Kutoka hapo nikaanza kuziona baraka za kimungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baraka hizi zimetoka wapi? Pale tu nilipotimiza lile agano nililoliweka. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka hizo utazipata pale utakapotimiza ahadi zako unazozitoa, ziwe za kimwili au za kiroho. Hivyo yupo mwingine anaweza akasema, Mungu ukinisaidia hichi nitakupa hiki. Mungu anamsaidia, shetani anaanza kumjaribu moyo wake. Yaani hela zote hizo umpelekee askofu? Hela zote hizo umpelekee mchungaji? Hapana, hebu chukua, anzisha biashara nyingine. Kuanzisha biashara huu imekufa. Kwa sababu gani imekufa? Hukutimiza ile agano ulilosema. Kwa hiyo utatarajia hapo Mungu ataweka mkono wake kwenye hiyo biashara? Shetani tu ataweka mkono wake, na shetani akiweka mkono wake, hiyo biashara itaendelea. Hiyo biashara itaendelea, kwa sababu Biblia inasema yeye ni muuaji. Kwa hiyo ataua tu hiyo biashara yako, haiwezi kuendelea. Kitabu cha Nehemia, Nehemia sura ile ya 10 na ule mstari wa 29.
Neno la Mungu linasema wakaambatana na ndugu zao wakuu wao, nao wakaingia katika laana na kiapo ya kuwa wataiendea torati ya Mungu ilivyotolewa kwa mkono wa Musa mtumishi wa Mungu, na kuziangalia na kuzitenda amri zote za Bwana wetu na hukumu zake na sheria zake. Wakaambatana na ndugu zao wakaingia katika laana na kiapo. Kwa hiyo wewe unaweza ukaingia katika laana na familia yako kwa sababu tu ukaijumuisha au ukaiwakilisha familia kwa kitu fulani. Wakorintho wa pili sura ile ya 7 na ule mstari wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, kwa kutimiza hizo ahadi ambazo tulizoziahidi katika maisha yetu. Amina. Amina. Unaweza ukatembea katika laana pasipo wewe mwenyewe kujua. Ni lazima utimize hizo ahadi ambazo ulizojiwekea. Unapotembea ndani ya laana kwa kutotimiza ahadi zako, kinachofuata ni mauti. Unapotembea ndani ya laana pasipo kutimiza hizo ahadi, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni nini? Kwa hiyo usipende kuahidi kitu usichoweza kukifanya, kwa sababu usije ukaingia katika mauti. Kitabu cha Matendo ya Mitume, tukamwone mtu ambaye aliyepata mauti kwa kutokutimiza ahadi yake. Matendo sura ile ya 5 na ule mstari wa kwanza. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pake mitume. Na ndiyo maana nikasema unaweza ukaingia katika laana wewe pamoja na familia yako kwa kutokutimiza mambo ambayo mliahidi. Hawa tunawaona Anania na Safira waliahidi kitu juu ya madhabahu ile kwamba tukiuza, kwamba tukipata mteja akanunua ili shamba, akanunua ili kitu, tutatoa kiasi fulani mbele ya madhabahu. Kweli Mungu aliwafanikisha, lakini baada ya kutoa kile kiasi walichokiahidi, kingine wakakificha. Kingine wakafanya nini? Wakaficha. Sasa wewe hauna tofauti na yule ambaye hakutoa kabisa. Hauna tofauti. Jamani, si ingekuwa heri kwa sababu wametoa kidogo, si Mungu angewaacha? Lakini hebu angalia kilichowapata ni nini. Hawa walipata pesa zote, lakini wakaficha baadhi, wakaficha nyingine wakapeleka. Ina maana sicho kile ambacho walichokiahidi. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani kiwanja? Kumbe unapotoa ahadi alafu hujafanya, unamwambia uongo nani? Unamwambia uongo nani? Roho Mtakatifu. Unamwambia uongo. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Kwa hiyo unapotoa ahadi, agano, maana yake humwambii mwanadamu, bali Mungu anaangalia ili aweze kuona, je, unalitimiza? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Anania aliposikia maneno haya akafanya nini? Akaanguka akafa. Je, kilichomuua ni nini? Kilichomuua huyu Anania ni nini?
Laana, laana.
Ni ile ahadi ndiyo iliyomuua. Kwa sababu asingeahidi angekufa? Hapana. Kwa hiyo kilichomuua Anania ni ile ahadi ndiyo iliyomuua. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo unaweza Ukapata madhara kwa sababu ya ahadi hiyo uliyoahidi usitimize. Ili uweze kuona baraka za kimungu ni lazima utimize hiyo ahadi au nadhiri uliyoiweka katika maisha yako. Haijalishi, nimekwisha kutangulia na kusema iwe ahadi ya kimwili, iwe ahadi ya kiroho, ni lazima utimize. Ni lazima ufanye nini? Utimize. Nikisema ahadi ya kiroho, hebu niweze kukufungua macho hapo kidogo. Mwingine anaweka ahadi kwamba kwa kila siku Mungu nisaidie niweze kuamka saa 8 usiku kuomba. Kwa kila siku niweze kuamka muda fulani kuomba. Kweli Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Unapofika ule muda tu usingizi umekupaa, yaani usingizi umekutoka kabisa, ili uweze kutimiza ile ahadi yako uliyoisema. Lakini shetani anakuletea sauti nyingine, si utaomba baadaye, si utaomba baadaye. Bali unaposikia si utaomba baadaye, anakupulizia, usingizi unaanza. Hapo. Somo linasemaje? Somo linasemaje? Ni mangapi ambayo uliyomwahidi Mungu alafu usifanye? Ni mangapi ambayo uliyomwahidi mtu alafu usifanye? Ni mangapi ambayo ulioahidi kazi ya Mungu utafanya hivi alafu usifanye? Ni mangapi? Jiulize ndani ya moyo wako. Jiulize ndani ya maisha yako. Ni mambo mangapi? Katika hayo mambo ambayo ulioahidi hujafanya hata moja, alafu unatarajia baraka za kimungu. Na si kwamba Mungu hakupi pesa, no. Mungu anakupa pesa ili akupime. Lakini shetani anaujaza moyo wako tamaa ya kuona, nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Kumbe Mungu amekupa hiyo pesa kwa ajili ya kutimiza kile kitu ili azidishe baraka zaidi. Hebu simama juu. Simama juu.